Mitungi ndio itakuwa kwa kila nyumba, na alikuwa amemaanisha mitungi watu watapewa, lakini gesi itashuka mpaka 350. Sasa tunashindwa kushindwa sasa, hata hizo kura tukipiga toka tunapiga tukiwa tunajuaje kiongozi anatuambia ukweli? Akaja akasema tukiwa Mombasa hapa kwamba poti itaregeshwa Mombasa. Kufikia saa hii hatuoni lolote, maana kama poti ingekuwa imerudi ingekuwa tumeona biashara yetu kidogo imeanza kubadilika.
Hello guys, welcome back into Van TV Media.
Okay, kwa majina mi naitwa Joel, nafanya biashara hapa Marikiti sokoni Mombasa. Kusema kweli hatujaona chochote kufikia sasa. Yale yote ambayo tuliahidiwa wakati wa kampeni hakuna hata moja ambayo imekuwa delivered. Maana alisema huyo huyo rais ambaye tunamtegemea ndio anaongea hivi leo, kesho anaongea kivingine tena. Sasa tuelewe hii maisha itatupeleka wapi? Tunaona kila kitu zinaendelea kupanda. Na alisema gesi mtungi, alisema gasi itakuwa shilingi 350 akiingia, na akarudia tena baada ya kuapishwa akasema namna hiyo. Sasa hii amegeuka anasema alisema mitungi. Ati alisema mitungi ndio itakuwa kwa kila nyumba, na alikuwa amemaanisha mitungi watu watapewa, lakini gesi itashuka mpaka 350. Sasa tunashindwa kushindwa sasa, hata hizo kura tukipiga toka tunapiga tukiwa tunajuaje kiongozi anatuambia ukweli? Akaja akasema tukiwa Mombasa hapa kwamba poti itaregeshwa Mombasa. Kufikia saa hii hatuoni lolote, maana kama poti ingekuwa imerudi ingekuwa tumeona biashara yetu kidogo imeanza kubadilika. Sasa badala ya biashara kubadilika ikuwe mzuri, ndio inaendelea kudidimia zaidi. Sasa tunashindwa kuelewa tunaelekea wapi. Yaani hata tunaona kama hii tamu moja ambao iko nayo ya miaka 5, sijui kama tutakuwa wapi. Kusema hilo kweli, nikipatiwa chance sahihi itabidi niangalie kiongozi sana ndio niamue ni kupiga kura yangu. Lakini kusema kweli sahihi kura ikirudiwa, mimi kusema kweli sikumpigia. Maana nilijua maisha itakuwa ngumu na sikutarajia itakuwa ngumu hivi ninavyoona sasa. Nilidhani hata kama itakuwa ngumu itakuwa ngumu hivi ilivyo sahihi. Mimi kama kura inaweza kusemekana tena inapigwa tena, hata afadhali nipatie Wajackoyah basi.
Hapo nini, kuna hii maandamano ambao tunaonaga maandamano sana sana inafanywa Nairobi na Raila, lakini huko Mombasa like hatujaona hiyo maandamano. Nini leo Raila akikuja huku Mombasa, uko tayari kwenda kwa maandamano ili kuambia serikali ishushe uchumi?
Kusema kweli, tumeona maandamano katika nchi nyingi inaleta matunda, lakini hapa Kenya kwetu tunaona matunda haikuji na maandamano, sababu maandamano imefanyika, watu wanakufa, vitu vya watu zinaporwa, sisi watu wa biashara mali zetu zinaharibika, tena tufungui kazi. Lakini tunaona hii maandamano Kenya haileti matunda, lakini nchi zingine maandamano inaleta matunda. Huyu kiongozi aliyo hapo mamlakani ama viongozi wako mamlakani hawajali maslahi ya watu, hawaangalii watu watapoteza mali zao, maana si mali zao zinapotea. So hiyo maandamano ikija hata huko Mombasa, sisi ndio tunaumia zaidi. Lakini kama ingekuwa ni maandamano kama nchi zingine, ningeingia ndani ya maandamano, ningekuwa ndani, tukijua baada ya maandamano tutapata matunda. Mimi chenye ambao naweza kusema kuambia president leo, mimi ningemwambia hivi, enough is enough, tumechoka kudanganywa. Mimi kama mpigaji kura, kura yangu inaniumiza roho yangu. Hakuwa mkweli. Haya mambo mengine ambayo sasa hajafanya, haya ambayo hajafanya, aanze kutekeleza kazi tuone. Mambo ya kuongea mdomo mtupu na atimizi hiyo tumechoka. Abadilike afanye kazi. Abadilike afanye kazi. At least akifanya kazi, hata sisi ambao tukumpigia tunaweza badilika, tuone rais amefanya kazi. Kwa sababu sisi tunachotaka ni maendeleo. Si lazima yule ninayemtaka mimi aingie. Lakini tunaomba hata kama rais anaweza ingia, akipigiwa kura, afanyie Wakenya kazi. Hata kama ya asilimia, hata kama tuseme kama asilimia 100, at least atimize hata kama ni asilimia 30 ama 20. Lakini huu tukimwangalia sasa, hata nikiambiwa nimpatie asilimia, mimi nitampatia kama moja. Nitampatia kama moja kwa mia, maana sijaona chochote ambacho amefanya. Kwa sababu pia maisha yamekuwa ngumu na bado anaendelea kuongeza marafiki wake kazi. Marafiki, unaona hii uchumi venye iliko, na aliingia akijua uchumi ni mbaya. Anaanza kuzawadi marafiki zake kazi na ajua atalipwa na nini. Saizi kaunti hazina pesa. Na bado anaendelea kuongeza watu wake hapo kwa kunufaisha marafiki.
Ule president mwenye anaingia asiweke serikali kwa urafiki, aangalie venye uchumi huko. Hiyo ndio naweza kuambia president abadilike. Hao watu ambao wameongeza, wengine hata watoe, kwa sababu uchumi wetu ni mbaya, tunaumia, tunaumia zaidi sisi wa Kenya.
Hali ya bandari imekuwa bado hajaona matokeo.
Na kuhusu gas, alisema kwamba hakumaanisha gas, alimaanisha ni mtungi hiyo 300 to 500. Wewe maoni yako ni gani?
Sasa hapo ametukoroga kidogo, maanake sisi tulikuwa tunajua ni gasi yenyewe. Sasa kusema kwamba ni mtungi tena, hapo tumeshangaa sana.
Na sasa ukipatiwa chance urudi upige kura, wewe ungepigia nani ama ungebadilisha nini katika mawazo yako?
Kulingana na mimi naona ni afadhali apewe wakati wa kutimiza zile ahadi zake. Bado kuna miaka ambayo imesalia.
Kwa hivyo umeridhika na uongozi ambao upo sasa hivi?
Sijaridhika vile sana, lakini tumpatie nafasi tuone atafanya nini.
Wewe unaona after like 5 years, hatuko sure kama atarudi after 5 years, but wewe unaona kwamba kutakuwa na mabadiliko?
Mabadiliko kama amesema tumpatie nafasi, mabadiliko anaweza kuwa atakuwako. Kwa hivyo tumpatie nafasi, manake ikiwa hatatimiza tutamtimua.
Na hii anasema kwamba wafanyikazi, sijui kama umeajiriwa na maybe umeajiriwa mahali, lakini alisema kwamba watu watakatwa 3%. Wajua si yako uongozini watu wanakatwa 3%. Akitoka huwezi jua ile 3% itakuwa inaenda wapi. Wewe kwa maoni yako ni gani hapo? Watu wakatwa.
Sasa hapo ndio palipo na shida, manake kila anayekuja ana mipango yake vile atakavyoendeleza nchi. Sasa huyo anasema 3%, yule atakayeingia atasema 5%. Kwa hivyo kunatakana kuwe na mikakati ambayo ni mwafaka ya kuzuia kwamba uongozi ukibadilika ile mikakati iliyowekwa mizuri iwe inaendelea.
Kwa hivyo una support mambo ya kujenzi wa manyumba watu wapatiwe.
Kulingana na mimi kunatakana kuwe na uhamasisho zaidi, manake haieleweki vizuri hii 3% ni wafanyikazi wa serikali ama ni wafanyikazi wote, haijaeleweka vizuri. Ndipo hapo sasa ndio nataka tuelezewe zaidi, tuelewe hii 3% inahusisha kina nani, sababu kuna wengine kazi zao ambazo hazikui captured katika KRA. Je, wao nao itakuwa vipi? Kwa hivyo tunataka uhamasisho zaidi ili tujue hii 3% iko vipi, hii mambo ya nyumba yako vipi, badala ya kurush kufanya jambo bila kuhusisha wananchi vilivyo. Ningeomba tu rais kama ingewezekana aharakishe hizi ahadi zake kutimiza, manake nao wananchi wanaanza kama kufa moyo. Hata mimi nilikuwa mfuasi wake, lakini inafaa aharakishe, ndipo naweza mpatia muhula mwingine wa pili.
Asante sana.
Uchumi wa Kenya ni mgumu, lakini kulengamana na mafikirio ama waraia kama mimi ama raia kama mimi, mafikirio yangu naweza sema Ruto akituliza pressure, uchumi utapanda. Apunguze pressure tu, akipunguza pressure uchumi wa Kenya utakuwa sawa. Maanake hata raia mimi niko radhi naye ama niko na morali naye ya kwamba Kenya yetu itakuwa hai.